Unajua wazungu kuna kitu kimoja wamekiweka kwenye ndege kinaitwa kani mvuto.
Mm. Kinaitwa kani mvuto.
Kani mvuto eh.
Mm.
Ile kani mvuto inasababisha ndege ndio ipae. Inakuwa kama inasumaku.
Mm. Mm.
Ikipigwa honi mda, ile kani mvuto inataka kudandana na mawingu eh. Kwa hiyo ikipigwa honi na ndege inapaa.
Eh, bwana.
Ikipigwa ofu inashuka.
Du.
Ile honi ile ndio inaenda mpaka kwenye blue sky.
Basi ndio maana nimeelewa jambo moja. Unajua kiharaka haraka ukiangalia kwenye sayansi wanasema kama endapo mtu unavaa miwani, ukivaa miwani unaiangalia ndege kwenye miwani na ile ndege inakuwa hewani. Kwa hiyo anadai ile ndege ukiiona kwenye miwani inavyopita inakuwa ndege ya kwako sana, inakuwa mali yako ndege ukiiona kwenye miwani.
Ah. Ungekuwa na ndege ngapi hadi sasa hivi?
Na ndio mimi najiuliza.
Sema nini?
Ndio bwana.
Ila wazungu sio watu wa kuwaiga.
Ndio bwana.
Wazungu walikuja Dar es Salaam pale wakaona Dar es Salaam joto sana. Wafanyaje? Wakachukua mitungi fulani hivi.
Ndio maana yake.
Wakaenda Ulaya.
Mm.
Wakachota baridi.
Ndio bwana.
Wanakuja na kufungia kwenye nyumba, leo hii wanaita IC. Lile baridi ni la Ulaya. Ukikaa ndani hivi unaiva, unang'aa.
Mm. Ndio bwana.
Kama malumalu eh.
Unajua ndio maana unaambiwa wazungu wamebarikiwa sana. Wakasema walivyoleta Dar es Salaam kuleta IC ndo na wao wakamuumba huyo nani Chalamila.
Eh. Sasa Chalamila si rahisi.
Si ndio huyo wazungu wamemuunda baada ya kutengeneza IC?
Ah, IC zimetengenezwa kutokana na nani? Na ice. Ah, ice si barafu.
Ah, ndio maana yake.
Sasa wewe utakubisha nini?
Ah, basi ndio maana kuna siku tumekaa maskani, kuna yule pale nani, kuna mtu mmoja ana utindio wa ubongo.
Eh.
Kuna siku akaiona ndege imepita, unamjua yule pale mzee Pembe?
Eh.
Akalichukua lile lungu ile chizi akalizungusha, akaipiga ndege na lungu. Ndege ikayumba yumba kwenye muhimili wake, ikalipuka ndege, ikatangazwa na BBC.
Kata simu.
Eh?
Kata simu.
We mbona umeniongopea? Ndege inavutwaje na kani mvuto? Kwa ina maana mimi nimekuongopea.
We muongo.
Na wewe umeniongopea, umesemaje juu ndege inavutwa na kani mvuto?
Hivi ni vitu vya kijiografia.
Hamna, na umenipeleka koko.
Ah.
Wote tumeongopeana, tunatakiwa wote tunakaa tunaangaliana. Umesikia, tunakaa tunaangalia.
Katika watu waongo.
Kuna vitu ngoja tushirikiane, tushirikiane.
Wewe niache sasa, unasikia nini bana?